Utadai nini mbele ya Bwana ambaye amekusamehe kila mara? Utaweza kumdai nini? Akuandalie nini? Sisi ni watu ambao hatuwezi kumdai Mungu chochote. Hatuwezi kumdai Mungu chochote kwa sababu sisi wenyewe tumeshasamehewa na tunasamehewa mara nyingi katika maisha yetu, na ndiyo sababu hatuwezi kumdai kitu. Sana sana tumuige kwa kusamehe wanaotuzunguka, wanaotufanya maisha yetu yasiwe mtelemko, yawe na kona na mashimo ndani yake, na uwe labda na mlima ndani yake. Inawezekana, lakini tuamini ya kwamba Mungu anatushika mkononi, anatushika na anatuvusha, anatufanya tutembee katika gharika bila kufanya yale maji yaingie moyoni mwako. Tunapokataa kutoa msamaha, yale yote ambayo yanatuudhi yanaingia moyoni mwako, na yakishaingia moyoni mwako utakuwa na maisha magumu sana. Mtu ambaye ana Mungu ndani yake, ndani ya moyo wake, hataruhusu yale yote yaingie moyoni, bali kwa njia ya msamaha atayaacha nje. Yapo kwa muda, yataendelea kuwepo, sijui kama yatamalizika, lakini hayataingia moyoni mwako, kwa sababu moyoni kuna imani yako kwa Mungu, uhakika kwamba Mungu anakuvusha katika mambo hayo yote. Hayatakuzamisha, hayatakupeleka mbali na Mungu, hayatakupeleka mbali na lengo la maisha yako ya kwenda kuishi na Mungu na Mungu peke yake. Kumbukeni ilivyoandikwa, Mungu hakujibu, hakutoa sababu, hakutoa majibu kwa yale yote yalikuwa yanatokea. Akasema, andika ya kwamba mtu ambaye ana imani ataishi kwa imani hiyo. Lakini mtu akijivunia kwamba yeye ana majibu ya kufanya hayo yote yaweze kutoweka, huyo atapotea. Kumbukeni, Mungu hakutoa jibu. Yule Habakuk alipokuwa anasema mbona unalala, mbona uone, mbona ufanyi, mbona machafu yote yanatoka, mbona ufanyi? Mungu hakujibu kwa nini fanya hivyo. Akasema uishi kwa imani. Uwe na hakika ya kwamba hata ukifa msalabani wote wakikucheka, ni ushindi, ni ushindi mkubwa kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ni ushindi dhidi ya kifo na dhidi ya dhambi ambayo inatuangamiza sisi. Nani angesema kwamba ni ushindi? Nani? Hakuna mtu. Hata wale waliokuwa wanamtia msalabani walikuwa wanamcheka, wanasema basi kama we ni mwana wa Mungu shuka basi, maliza mambo, shuka. Mungu hakumpeleka Yesu kwa kushuka, alimpeleka ili aweze kutukomboa sisi toka kifo na dhambi. Na ndio kwa kufufuka kwake alishinda kifo na dhambi ya ubaya wote, ubaya wote uliompeleka mpaka msalabani. Alikomboa ubaya wote waliompeleka msalabani. Na ndio sababu hata Petro ambaye alimkana, baadaye Yesu akamwambia unanipenda? Nafanya mimi kesi na kuuliza kitu kimoja tu, unanipenda? Unapenda zaidi uhusiano nilio nao na wewe? Ananiambia mimi na wewe. Unanipenda au unachukia zaidi kwa yote yanayotokea? Moyo wako unajaa upendo wangu? Unanipenda? Au sasa unataka malipizi? Unataka kuwarudishia wabaya waliokufanyia vibaya? Unataka kuwaondoa wale wanaokufanyia vibaya? Unataka hivyo kitu gani? Unanipenda? Upendo upo ndani mwako? Kama upendo upo ndani mwako, basi hayo usiruhusu yaingie. Ndugu zangu, Ni rahisi kusema hapa niko mwalimu, lakini mimi hapa niko mwanafunzi kama ninyi. Hakuna awezaye kusema kwamba yeye ana imani. Ni mtihani ngumu sana. Tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu sio atuongezee imani, atupe imani, atupe nguvu ya kuamini upendo wa Mungu ndani ya moyo wetu, na tusikubali kutoa upendo huo kwa sababu ya tatizo lolote lile litakalo kutokea. Uwe na uhakika una jibu ndani yake, una wokovu ndani yake, una neema ndani yake, na kwa vyovyote haitaweza kukupeleka mbali na Mungu. Na Mungu kweli atawale mioyoni mwetu.